Machaji na manyonyo is hivi ndio msee wa makucha aligongeana mtu wangu jo. Alafu jo huyo Morio hakukuwa tu ni makucha peke yake. Huyu jamaa upiganga waxing. Unaona? Ni hadi scrubbing manzi. Anajua kucheza na mafudhi na mabushi za makua hapa wewe. Ametambulika ni aje jo. Alafu unajua pia unaweza muhitaji kwako jo. Unaona? Juu sasa unajua saa zingine jo huwezi taka kwenda huko hivyo mali anapiga shughuli, unaweza chachisha juu labda unaweza kuona unajulikana, huwezi jua. So unaweza muita choche ama diki ya BNB, unacheki. Sasa we nini, huyo madama kama ni aje? Wacha atafute tu nini choche. BNB fulani choche jo, unaona? Enda apigwe waxing tu yake safi. Alafu jue hii tu ni service ya kawaida. Juu hata huyo madam hakukuwa hata na nini, hakukuwa hata idhaa ya kupenduliwa, hapana. Yeye alikuwa enda nini, anyolewe fudhi, yeye azidi jo. Sasa usikie huyu jamaa makucha ashaanza shughuli, ai, ashamuuliza, "Madam jo, ushaekelewa juu ya mlango?" Madam anashangaa rada. Tusikie, "Madam, ushaipigwa nini? BDSM." BDSM jo gani tena? BDSM ni ile unakanyagwa kichwa kama umepiga dogi jo. Madam jo. Sasa unajua sasa acha nikwambie makwela wanapendanga sana vitu kaa hizo. Yaani vitu zenye zinakaa dangerous, unaona? Kwela akaanza kukua telezi jo. Akaanza kuwa telezi, anaulizwa, "Madam, ushaitolewa mbio ukiwa ndede?" Kutolewa mbio nikiwa ndede mtu wangu. Unaona? Madam ajui venye. Yaani alisikizia tu msolombo mtu wangu, ikiwa kwa tumbo jo. Imefika kwa tumbo jo. Na ilikuwa imewaka wewe. Unasema nini jamaa wewe sasa? Wacha tutaendelea na part 2.